Vipi hali?
Safi, naona ulikuwa unaongea sana bwana, ukufurahishwa na haya matokeo ya leo, wewe umeonaje?
Mimi nimeona matokeo sio mabaya kwetu. Nafasi tumepata karibu 5 au 4. Dakika 3 tu wenzetu wamepata nafasi moja tu wametia nyavuni. Zaidi hapo niambie, wewe umeona kuna nafasi wamepata? Hakuna. Lakini sisi bwana Nesa akakwambia umoja hatuna. Kocha wetu kapanga timu nzuri, nafasi tumepata zaidi ya 5, tumeshindwa kuzitumia. Chance tumepata. Umeona bwana?
Nafasi zaidi ya 5 lakini mmeshindwa kuzitumia. Shida sasa nini hapa?
Tatizo wachezaji wetu wanapapara. Mimi nimeona kama ile moja, Kibu Dennis anampasia Jobe. Jobe hajageuka akashapewa mpira. Tunakosa utulivu. Tunavyotakiwa sisi wachezaji wetu wanapofika mbele wapate utulivu. Wakifika wakipata utulivu mara moja tunapata goli. Sio kama hivi papara, mchezaji ageuka akapewa, mchezaji hajageuka akapewa. Anakosea vibaya sana. Na ndio maana mimi ninachoona ndio haya haya mambo. Hata kama tukishinda, hata nyinyi waandishi mnakoseaga. Kuna kitu kimoja mimi niwaambie mnakosea. Nyinyi kama hivi mfano leo Simba tungeshinda. Mimi pamoja ni mshabiki wa Simba, lakini nina asili ya Kiarabu. Leo tungeshinda, mnaanza kuandika Mwarabu aliwa kiboga taifa. Sasa hayo maneno gani? Mimi pia siyapendi, kikweli mimi siyapendi.
Sawa.
Japo ni mshabiki wa Simba.
Sawa.
Nyinyi waandishi muangalie maneno yenu. Kwa hiyo kwamba tayari kwamba mmeshinda, mashabiki wa Simba mmepata nafasi, mmeshinda. Tayari mnaanza kuandika Mwarabu aliwa kiboga taifa. Sasa hayo maneno gani? Mimi mshabiki wa Simba lakini na asili ya Kiarabu. Sasa hayo maneno sio mazuri, jirekebisheni. Jirekebisheni kwa sababu hii ni kama laana. Sasa umeona tumefungwa kwa maneno yenu. Mimi naweza kuambia nyinyi mashabiki nani waandishi wa habari.
Sawa, umesema kikosi kilikuwa kizuri, mbinu za mwalimu Benchika zilikuwa nzuri, nyinyi tu nafasi za wachezaji ambazo wameshindwa kuzimalizia kwa uzuri. Matumaini gani zaidi ambayo yanawapa katika mchezo wenu wa marudiano? Al Ahly amechukua ushindi katika dimba lenu la nyumbani, mnaenda kule kwake sasa.
Mimi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Huu mwezi mtukufu tusikwambia uongo.
ikimaanisha nini?
Yaani sijui nikwambiaje. Kwa sababu kule kwao uwanja wanauita mazbahatul afariki. Maana yake ni machinjio ya Waafrika kule.
Machinjio?
Ya Waafrika.
Ila nyinyi mna uzoefu bwana kule, si wageni hapa.
Hamna uzoefu huo dadangu. Mimi nakwambia Yanga nini, mimi nakwambia ukweli. Wewe kule utaenda kushinda.
Kama wewe halali kwa sababu kwa Tanzania ila ni Yanga.
Tumeshindwa kutumia nafasi 5.
Samahani lakini.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba matumaini ya
Ndio hawa ndio wale naokuambia.
kwenda kupindua meza katika dimba la nyumbani hakuna ama?
Wewe unataka kuongea nini?
Asante mama.
Mfuate try again kamuulize umetoka kuongea.
Asante mama. Tunapozungumza ujue kuna watu ambao wanazipenda maiki kwa sababu ya makasiriko. Kuna watu wanapenda maiki kwa sababu kujipa makasiriko. Lakini huwezi ukajidadavua mbele za watu unajiita wewe Simba. Kwa namna Simba alivyokwenda na pochi katika mchezo wa leo, alivyocheza kuanzia safu yake ya ulinzi mpaka ushambuliaji, kwa namna mwalimu alivyokuja, alafu akasimama Simba mmoja akayatoa maneno kinywani mwake akwambia hatuna matumaini ya kwenda nusu finali, atakuwa na matatizo ya akili. Tumpeleke tukampime, tumpeleke Mirembe tukampime.
Kwa hiyo matumaini kumbe bado yapo Msimbazi.
Kuna asilimia zaidi ya 70 ya kwenda kupata matokeo uwanja wa Cairo. Tuna asilimia zaidi ya 70 kwenda Cairo na tukapata matokeo.
Ila nyumbani mmeshindwa kutamba.
Naam, tumeshindwa. So Simba ya kwanza kufungwa uwanja wake wa nyumbani akaenda kupata matokeo uwanja wa ugenini. Ni katika mchezo. Kila aliyeona, nyinyi waandishi wa habari mmeona, mashabiki wameona. Watu tumetoka mbali, tumejitoa kwa ajili ya Simba yetu. Na mapema tulisema wachezaji watambue umuhimu wao. Sisi tumeshatambua jukumu letu ni kuwasapoti wachezaji. Wachezaji engo yao ni kwenda kumaliza kila walichonacho. Mwalimu kafanya jitihada zote, wachezaji wamefanya jitihada zote. Mwisho wa mwisho Mungu hakuwa na sisi katika mechi hii hapa. Ni wazi kwamba kilichotokea pale ni matokeo tu ya mpira, Mungu hakuwa upande wetu. Ila naamini inshallah mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaisha, leo tumekosa matokeo, kesho tunaweza tukapata matokeo. Naamini kwa Simba hii nusu finali bado tunayo.
Wanasema huyu ndo Mwarabu wa hatua ya robo finali, huyu ndo Mwarabu wa ligi ya mabingwa. Matumaini katika dimba lake la nyumbani hayawagi na asilimia kubwa zaidi kwa mpinzani ambaye anaenda pale. Iweje? Kipi ambacho kinakupeleka kifua mbele katika dimba lake la nyumbani?
Dada, kwanza uelewe jambo moja tunapozungumza kwenye mpira. Tumekwenda kucheza, thamani yetu sisi Simba ni bilioni 24, 25.
Ambazo zipo kwenye makaratasi, lakini thamani ya mpinzani wetu ni bilioni 90. Mchezaji tuliyekuwa naye sisi mkubwa ni wa milioni 400 mpaka 600. Wao mchezaji wao mkubwa ni wa bilioni 12. Hivi kwanza dadavua hapo angalie. Tunapozungumza ukubwa wa Al Ahly na ukubwa wa Simba, kweli sisi ni wakubwa. Tumecheza na Al Ahly katika nyanja tofauti. Tumecheza naye mara nyingi, tumemzoea. Sio kwamba tuna uwezo wa kumzidi Al Ahly, ila tumemzoea. Kwa kutumia nafasi ile ya kumzoea, uwanja wake wa nyumbani tunaweza tukapata matokeo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yupo nasi. Uwanja wake wa nyumbani tutapata matokeo. Ila tunaamini Al Ahly ni mkubwa kwetu, ametuzidi katika kila idara. Tunakwenda kucheza mpira wa kujitoa. Leo tumejitoa, matokeo yakuwa kwetu. Ametufunga goli dakika mapema, amelinda muda wote. Tumescore tulivyokuwa tunataka sisi. Kikubwa tu ni magoli hayajapatikana. Naamini kuna muda utafika. Al Ahly huyu tunaweza tukamuondosha sisi katika mashindano.
Shukrani bwana.
Asante.